Habari, karibu katika vipindi vyetu vya ufugaji bora wa kuku wa kienyeji. Leo tutaangazia sifa za kuku wa kienyeji. Kwa kwanza tutaangazia sifa nzuri za kuku wa kienyeji. Kuku wa kienyeji wanazo sifa nzuri nyingi ukilinganisha na kuku wa kisasa, na baadhi ya sifa hizo ni kama zifuatazo. Moja, ustahimilivu wa magonjwa. Kuku wa asili hustahimili magonjwa ikilinganisha na kuku wa kisasa. Kutokana na ustahimilivu huo, gharama ndogo hutumika kwa ajili ya matibabu. Sifa ya pili ni ladha ya nyama na mayai. Nyama na mayai vina ladha nzuri ukilinganisha na kuku wa kisasa. Sifa ya tatu ni tabia ya kutamia mayai. Kuku asili ana uwezo wa kutamia na kuangua zaidi ya asilimia 70 ya mayai. Sifa hii hupunguza gharama za kutotumia mashine ya kutotolesha vifaranga au kununua vifaranga kila mfugaji anapotaka kuongeza kundi la kuku. Sifa ya nne ni uwezo wa kujitafutia chakula. Kuku wa kienyeji wana uwezo wa kujitafutia chakula na hivyo hupunguza gharama ya kuwanunulia chakula. Uwezo huo huwasaidia kupata kiasi cha vitamini, madini na protini kutoka kwenye ardhi kwa kula majani, nafaka na wadudu wa aina mbalimbali. Uwezo wa kujihami, hiyo ni sifa ya tano. Kuku wa kienyeji wana tabia ya kupiga kelele hasa wanapohisi kuna hatari na pia kufukuza adui. Aidha, wana uwezo wa kuruka na kukimbia, hivyo si rahisi kuibiwa na kuliwa na wanyama wakali. Pamoja na sifa hizo nzuri za kuku wa kienyeji kama zilivyoainishwa hapo awali, kuku hao wana mapungufu kama yafuatayo. Ukuaji wa taratibu. Kutokana na ukosafu duni, kwa lugha ya kitaalam low genetic potential, kuku wa kienyeji walio wengi hukua taratibu kulinganishwa na kuku wa kisasa wakifugwa katika mazingira yanayofanana. Kuku hao huchukua muda mrefu kufikia uzito wa kuchinjwa ikilinganishwa na kuku wa kisasa ambao hufikia uzito wa kuchinjwa wakiwa na umri wa wiki 5 hadi 8. Hali hii husababisha ucheleweshaji wa kupatikana kwa faida. Pungufu jingine ni utagaji wa mayai machache. Kuku wa kienyeji hutaga kwa mzunguko. Kila mzunguko mmoja hutaga wastani wa mayai 15 na kuanza kutamia, kutotoa na kulea vifaranga. Mzunguko huo huchukua wastani wa kipindi cha miezi 4 hadi 6. Hali hiyo humfanya atage mayai machache kati ya mayai 30 hadi 60 kwa mwaka ikilinganishwa na kuku wa kisasa ambaye hutaga mayai 270 hadi 300 kwa mwaka. Pungufu la mwisho ni nyama ngumu. Kuku wa kienyeji huchukua muda mrefu kufikia muda wa kuchinjwa. Hali hiyo husababisha nyama yake kuwa ngumu, hivyo kuongeza gharama za upikaji.